Mheshimiwa Diwani Issa Mkwawa, nimefurahi leo nilikuwa nasafiri na kwenda Iringa. Japo nimechelewa, sasa ikabidi nichukue bajaji. Halafu kuna mvua mvua Dar es Salaam sasa hivi. So, katika kupiga story na huyu jamaa akaniambia anaitwa Mhagama, nikamwambia anatokea kusini Songea, akasema yes. Nikamwambia kuna jamaa kule mheshimiwa anaitwa Issa, akasema anakufahamu, nimefurahi sana na anasema mmemsaidia sana. I say Mungu akubariki sana. Brother, hebu msalimie kidogo, hebu mwambie wewe ni nani afu msalimie.
Mimi naitwa Florian Mhagama, ila ni watoto wa Katekista Sixtus Mhagama wa Mbinga.
Eh bwana eh. Hebu msalimie mheshimiwa huyu diwani wa Matogoro.
Ila diwani, tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa katika msaada wetu mpaka leo hii, hatuna fadhila kurudishia, ila tunashukuru na Mungu akutangulize na tunaendelea kukuombea uendelee kutusaidia na kuwasaidia watu wengine. Asante sana.
Eh bwana, eh bwana. Nafikiri Tanzania inahitaji viongozi kama huyu jamaa.
Viongozi kama hao.
Wanahitaji kwa sababu huyu mimi sikufahamu, yani nime request umekuja, tumepiga story mpaka hapa, nimefahamu wa kule, lakini jamaa ana impact mpaka kwako maana.
Naam. Je, ndio. Lakini mpaka kwangu pia namfahamu.
Maana nilivyosikia. Da.
Na namfahamu hata baba yangu hata mzee nimpe namba yake atamtafuta yeye.
Eh bwana eh. Ehe. Ehe. Atakutafuta kwa sababu yuko kule na nimeona anasimamia miradi fulani ya maendeleo, wanajenga daraja sehemu fulani, kuna sehemu kuna kivuko.
Sawa sawa. Eti
Nimeona mheshimiwa kuna kivuko unakagua huko na kamati ya siasa.
ndio.
Yes. I say, naomba nisiongee sana kwa sababu inabidi niwahi basi.
Okay. Sawa sawa, sawa.
Ehe, mheshimiwa, Mungu akubariki sana. Kuna vijana wako huku wanakushukuru sana Issa Salum Mkwawa, diwani wa kata ya Matogoro.
Ndio. Mkwawa ya Matogoro.
Yes. Mheshimiwa, barikiwa sana na asante sana kwa kutusaidia, kwa sababu ukimsaidia Mtanzania huyu unakuwa umewasaidia Watanzania wote.
Tunashukuru sana. Sawa sawa. Ndio.
Ulimsaidia kama mlikuwa huko kwenu, lakini sasa hivi yuko Dar es Salaam na anawasaidia watu wa Dar es Salaam.
Ndio. Na wengine ndio.
I say, brother, nashukuru sana I say.
Ndio.
Kazi njema, piga kazi brother, piga kazi.
Asante sana. Haya, tunashukuru sana.
Asante sana, zimefika.
Mpe salamu sana. Zimfikishie sana.
Haya.
Asante.